Ila kama kutakuwa kuna mechi ya ligi, bwana tunakwenda Mbweni kule. Tunakwenda tunasimika mnara, baada hapo tunakwenda kumaliza shughuli kule kwa Al Ahly. Kwa moto huu ambao tumeuwasha mpaka sasa hivi, Al Ahly mwenyewe kashaingia mchecheto. Anajua kabisa kifulu fumbi. Nachokwenda kumpelekea pila kiangazi, pila sasa hivi ni ule mpira kama nimwambia ule mpira unaitwa Nyangusage. Kwa kile kipigo nilichomdondoshea na ndugu yake huyu. Na nikiangalia ule mpira ambao amecheza Medeama dhidi ya Al Ahly, yule anaenda anachapika tu. Ndio maana Al Ahly anaenda kwa mpira ambao nimemwona juzi amecheza na nani Medeama.
Nani? Al Ahly anachopika?
Papatu kigoli kimoja. Nikiangalia pira langu ambao nimelitandaza soka na sijawahi hata kuona duniani kote hakuna mtu anayetandaza soka kama lile. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mechi ya tarehe 3 huko Al Ahly tunakwenda tunamuamba mapema na yule pale nataka nikasimikie mnara.
Atakula ngapi? Atakula ngapi?
Unajua sisi Tanzania bara hapa tumesimika minara mingi kweli kweli.
Bwana yule sio KMC bwana.
Sawa? Nimesema hivi baba, afu Yanga nikwambie kitu. Yanga akiwa nyumbani kama yupo ugenini, akiwa ugenini kama yupo nyumbani. Kwa hiyo yule tunakwenda tunamgaragaza na kutolea mfano. Juzi juzi kwenye msimu uliopita tulichezaga mechi ya nani ile kombe la shirikisho. Unakumbuka yule Mwarabu alitupigaga hapa yule? Chuma 2-1 hapa. Unakumbuka ile 2-1? Tukaenda nyumbani kwake kule. Kombe lipo uwanjani pale. Kuda dadeki nikamwamba kidude kimoja. Sema kosa, mimi niruhusu goli nyingi kama unavyojua sheria za kafu. Ukiruhusu goli nyingi kwa hiyo maana unatolewa kwa njia ya kanuni. Lakini huyo aliondoka na point, yani ingekuwa labda kwenye point. Yani ingekuwa labda ndo sheria kwamba mimi huku nitoka na yeye katoka na pointi 3 nyumbani na goli zake 2. Na kule mimi nimeondoka na pointi 3 na goli langu 1. Lakini sasa kwa sababu wale kafu wale wana sheria za ajabu, wanakuambia si goli la ugenini. Unaona sasa shida hiyo. Kwa hiyo sasa tulitolewa kwa njia ya kanuni mwisho, lakini hatukurudi hivi hivi, tulirudi na medali za kafu mpaka Mama Samia kavaa. Ukizungumzia mpaka sasa hivi wachezaji wadogo wadogo ambao wanavaa medali za kafu, basi akina Mzize, akina Mudathir, lakini kwa watoto wa Mudi, kwa akina Boko na miaka kede kede, lakini hawajui medali ya kafu kama inavaliwa shingoni, kama inavaliwa kichwani, hawajui inavaliwaje. Kwa hiyo sasa tunataka tujitofautishe na ifikie kipindi tuheshimiane katika nchi hii. Ijulikane nani baba, nani mama, ajulikane nani mtoto. Hatuwezi kuishi misili ya kambale kila mmoja awe na ndevu. Ifikie kipindi tuwe tunaheshimiana shehe. Yale matoto wanapiga kile, kwa sababu ukiangalia hata kwenye michuano ya kimataifa limeingia kikanuni kanuni tu, lakini bado yani mimi nilobeba kombe la ligi kuu, yani mimi nipige kelele na huyo aloingia kwa kanuni naye apige kelele. Ifikie kipindi tuheshimiane, ajulikane nani mkubwa nani mtoto. Tuishi kama kambale wote ndevu. Kwa nini? Lakini
Lazima mmoja awe mrefu.
mmoja kwanza ukiangalia mimi nimezaliwa 1935, yeye 1936. Nani mtoto nani mkubwa hapa? Mimi ndo father. Unaona bana? Na ukiangalia na hata ukienda kwenye historia, wagombea uhuru katika nchi hii ni Yanga. Unaona bana? Kwa na hata wachezaji ambao mpaka sasa hivi washapiga vyakula na marais wa nchi ni Yanga. Watoto mnasema hili ongo hili. Hatujapiga mpunga kwa Mama Samia pale Magogoni pale. Hatujaenda kuzindua jezi za Golden Denifo pale Malawi pale. Hatujaenda kupiga mpunga manani kule Rwanda kwa tulivyokucheza na Medeama kule. Kwa watoto wa Mudi hata mjumbe wa nyumba 10 hawamjui. Ndio maana wameifikia kipindi tu tunaheshimiana. Ajulikane mkubwa huyu hapa, mtoto huyu. Na leo nasikia anarudi. Na leo uwanja ndege hapo sidhani kama anaweza kuteremka. Nasikia anateremka Mambezi bus terminal kwenye vimbinyiko kule ndo size yake kule. Wanakuja hapo tapata aibu za wanakwepa nyinyi. Na hivyo walivyowaambia wanateremka uwanja ndege wanawazuga, nendeni pale mtakutana na mameneja wa uwanja wa ndege tu. Taarifa zao nendeni Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule. Na likitolewa kwenye klabu bingwa likinikimbia, tunalipiga stop order, marufuku kuteremka uwanja ndege. Pale wanakwenda watu wanaoshiriki mechi za kimataifa. Wanaotaka kama unataka kwenda Mtwara kuna vimbinyiko vipo nani kule Temeke kule. Kama unataka kwenda Dodoma kuna vimbinyiko viko Mbezi. Haya uwanja ndege unaenda kutafuta nini? Una mechi za kimataifa wewe. Kwa hiyo ifikie kipindi bingwa wa nchi aheshimiwe. Bingwa wa Azam Federation aheshimiwe. Sio umeingia kwa kanuni unatupigia pigia kelele. Angalia mimi nani anayetandaza soka safi mpaka sasa hivi? Ni Yanga. Niangalie, muulize mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi.
Walisema mnapiga zile tano timu dhaifu. Vipi kwa sasa? Bado wanaendelea?
Unajua tano tunapiga timu na hisi kwenye kauli hii ya kusema kwamba tunapiga timu dhaifu, na hisi kauli itakuwa imeisha.
Walisema wanapiga timu dhaifu.
Kwa sababu ukisema napiga timu dhaifu, basi yeye mwenyewe yumo. Na ndio maana mpaka sasa hivi sisi tuna hawawezi kuongea sasa hivi. Yaani sasa hivi tukimdunda mtu hata 7 hawawezi kuzungumza kwamba tumepiga timu kibonde hapa chapo hapa au watoe sare ili mradi anikimbie. Lakini tunasema chochoro hili hakuna kukimbiana. Kwenye msitu huu hakuna kukimbiana. Sisi ni mabingwa wa kuwadu. Yaani ukimpiga Yanga, bwana, Labda ndio tunakuja kwenye ule msemo kwamba ukimkaba muuza visu angalia pita pita zako. Sasa yule alinipiga kule nyumbani kwake akajua mchezo ule ameumaliza. Sasa jana tukaenda na ule msemo kwamba sisi ni askari tuliopigwa risasi tatu na tumewaishwa hospitalini, risasi zimetolewa, tunakuja kutamaki, tunarudi msituni, adui wetu huyu hapa Belouizdad. Angalia tulivyomgaragaza. Tukaja na ule msemo tena mwingine anasema kwamba aliyekula nauli ya msela hatimaye atimba geto, angalia nilichomfanya jana. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kumgonga mtu. Yaani unavochokoza mzinga nyuki. Je, una mbio? Sasa yule ana mbio yule.
Lakini vipigo vikubwa bwana.
Unajua nini? Unajua unavochokoza, unavodunda mawe mzinga wa nyuki, uwe umeandaa na mbio kabisa. Yaani uwe na defender miguuni. Lakini sasa unakwenda kupiga mzinga mawe nyuki, alafu mbio zenyewe huna. Kitakachofuata hapo nini? Kitakachofuata hapo ni kudufuliwa tu. Kwa hiyo yule sisi tulikuwa tunamsubiri kwa hamu kweli kweli. Tena ile mechi ya kule kwao nisema yule alinipiga mimi kwa kunivizia yule. Yaani nilikuja kunipiga roba kwa kupitia mgongoni. Sasa jana tumetazamana macho na nyama, mimi na yeye. Tuona sasa leta mpira wako. Kule kwako ulishinda kihalali au ulishinda cha kubanga cha kubanga? Haya, yeye mwenyewe ameona jana pale. Sasa bora sisi tumepigwa chuma tatu, hajafukuzwa msemaji, hajafukuzwa rais, nani, makamu wa rais, hajafukuzwa sio hata shabiki. Sisi tumemdunda, tumemfukuza kocha. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yale wameingia maumivu mara mbili yake. Robo finali ameshindwa kuiona na kocha amempoteza.
Wanasema ukinyemba bwana.
Ukinyemba utoke wapi? Sisi unajua tulishajiandaa. Kwanza kitu kimoja nitakuwa tujipongeze. Unajua mpaka yule tunakwenda kumgaragaza. Kwanza tulianza kuwaka kuanzia mechi ya KMC pale Morogoro. Na ile mechi kama utaifuatilia, gari ndio ilipoenda kuwakia kule. Unaona bana? Tukaja Dar es Salaam, watoto wa Mudi wazao kudeka wakakimbia kwenye mechi dhidi ya nani wale? Nani yule Mtibwa. Kwa hiyo sisi tukasema TFF tugeeni hiyo mechi dhidi ya nani washika pingu wale polisi wale. Tugeeni hiyo mechi kwamba tunakwenda kuendelea kujiweka fiti. Kwanza unajua mchezaji unavyomchezesha mechi back to back, yani baada ya siku mbili mechi. Kwanza anakaa kwenye utimamu wa mwili. Sasa kwanza ukiangalia kipindi cha nyuma tulisimama mwezi mzima. Sasa kwa nini ligi imeanza? Unaanza kuanza kudeka deka, hutaki ucheze mechi. Sasa toto la Mudi tangia lilivyocheza mechi ya nani? JKT. Kuna siku karibu wiki mbili limekaa. Tunaona nimeenda kushona kijora kwa sababu wachezaji hawapo kiutimamu kimpira. Sasa sisi tukasema tunamgaragaza huyu nani huyu KMC, na hiyo mechi ya polisi yake washika pingo yake sungusungu tunahitaji pia ili wachezaji wetu wakae nini kiutimamu wa kimpira. Na kweli tunaona vijana wakakaa kamili gado. Na gari lilivyotoka kule likaja kawaka hapa. Unaona yule mwamba alikuwa anasema kwamba gari aliwaki. Sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi tuwatuambie lile chezaji lao kwenye mechi za kimataifa lina goli ngapi na kwenye mechi ya ligi lina angalia.
Nani wewe?
Sila chezaji lao linaitwa Fred nani? Fred Michael ile. Liko lifunga funga litoke wapi linafunga funga labda linafunga vidonda au. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwangu mimi huku nina mchezaji mpaka sasa hivi. Ukija kwenye upande wa Azam Federation ana chuma zake mbili, mwite Gwede. Gwede, mimi namuita Haaland. Ana goli zake mbili na assist 10. Ukija kwenye klabu bingwa ana goli lake moja na assist 5. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatujapigwa, watoto Mudi ndo wamebamizwa. Sio kupigwa tu, wale wamebamizwa. Kwa hiyo sasa ukija sasa kwenye ligi kuu huku bwana sina kwenda mzunguko wa pili, sina kwenda kukutana na nani wale JKT. Tena naweza nikamfuata pale pale kamili. Tena sio yeye ndo mwenyeji, namfuata Mbweni kule. Sasa hiyo nilimchapa nikiwa Chamanzi. We, sasa nakwenda kambini. Yaani sasa kwa sababu unajua sisi ni mabingwa sana. Tunataka tuende tukawasimikie mnara mle mle kambini nao endelee kuperuzi. Nampata rafiki yangu mtembea na masimu mengi.
Mnara wa 4G 5G.
5G. Yani yule jana yule nimemkosa kosa, sema yule alikuwa ni Simbilisa, sema Simbilisa leo changamka. Yule kwa sasa nikamwamba zile chuma nne zile. Kwa hiyo sasa nahisi kabla tuja mechi ya kwenda kumaliza hii klabu bingwa hii itakuwa kwenye tarehe 3 hivi nahisi kidogo. Sasa sijajua katikati hapa sio kuna mechi ya ligi ama tuendelee tutasubiri hiyo mechi ya tarehe 3.